Aliyekuwa mgombea kiti cha ugavana katika gatuzi ya Uasin Gishu Bundotich Hezekiah Kiprop, anayejulikana kwa jina la biashara kama Buzeki, amesuta baadhi ya serikali za kaunti humu nchini kwa kile anachosema ni kuwahangaisha wakulima wa maziwa kwa kuwapa ahadi za uongo kuhusiana na bei ya maziwa.
Wakati county governments nilisikia wanakuja kutoka huko Uasin Gishu, hapa Nakuru, Baringo, kila mahali, wote walikuwa wakikuja kwa jukwaa wanasema, "Mkinichagua nitajenga factory ya maziwa, mkinichagua nitafanya value addition." Kila mtu, mpaka nikasikia hawa watu wote mahali mimi natoa maziwa wanasema watafanya value addition, mimi nitatoa wapi maziwa siku ile wataanza zao na mali yao ni ya umma?
Amewataja baadhi ya viongozi kutoka gatuzi tofauti waliofanya kikao ili kujadili njia mwafaka ya ukuzaji wa maziwa.
Tukakutana na gavana ya Uasin Gishu, gavana ya Elgeyo Marakwet, Baringo hapa walituma mtu anaitwa Bartenge ambaye alikuwa CEC wa agriculture. Wakatuma gavana ya Nandi, wote tukakutana Nakuru, hata Kinuthia Mbugua alikuwa. Nikawaambia kwa sababu catchment area yangu ya maziwa ni hii yenyu, nataka mnunue shares. Ndio wakati mtaanza county governments nikuwe na garantia kwamba hamutachukua maziwa mkianzisha factory yenyu alafu yangu ikauke bila maziwa.
Bwana Buzeki amesema serikali haijazingatia ahadi iliyowaahidi wakulima kuhusu ongezeko la bei ya maziwa, kwani kampuni zinazonunua maziwa hayo hazizingatii gharama ya uzalishaji kabla ya kukata bei.
Factory ambayo tulikuwa na maziwa 200,000 imeteremka mpaka 60,000. Niko na wafanyikazi karibu 1,500 ya kulipa. Saa hiyo unajua maziwa imekuwa ni nadra, haipatikani. Hata bei ya maziwa ya rejareja imefika shilingi 60. Kwa hivyo yule mtu alikuwa analetanga lita 2 Buzeki anasema, "Ai, wacha mimi niuze hapa rejareja."
Pia ametangaza hatima yake ya kuwania uongozi wa mwaka wa 2022.
Mimi najua nitarudi kwa kiwanja, Mungu akipenda, nikuje niwasaidie tena.
Ameyazungumza haya katika hafla ya mchango wa kanisa la United Pentecostal Evangelistic Crusaders mjini Eldama Ravine. Nikiripotia Baringo News, jina langu ni Winnie Megwe.